Halo, en direct na Bwato TV hapa tuko Cibitoke ku siège ya Bwato TV. Hapa administrateur wa Bwato TV anakutana na directeur wa Bwato TV anakutana na ba membre yake ya groupe WhatsApp inaitwa njo Maniema Vision, kwenye peka directeur wa Bwato TV ko administrateur. Tunataka kuingia kunyumba mwende kuona wanamemba wa Maniema Vision biko mule ndani ya nyumba. Mais avant tuingie, tutakaribisha kwanza mama mpendwa, Mama Nondo atusalimie na atuambie anaona yeye akeye ya administrateur wa Bwato TV bantu bakia kumwangalia iko na furaha gani kuroho yake. Mama, unaweza sema kidogo hapo kwa direct na Bwato TV. Kwa jina yako nani mama?
Jina yangu Nondo Lubumba Eveline.
Bo, sasa hapo kwa direct na Bwato TV. Bwato TV, directeur wa Bwato TV anakuja kusalimiwa na ba membre yake ya Maniema Vision, sababu iko administrateur kule ku Maniema Vision. Sasa akea bale banduku unaona yeye unafurahi nao hapana?
Namshukuru Mungu tena kwa kupokea wageni ambao wanakuja kuona administrateur wa Bwato TV wa Maniema Vision.
Wa Maniema Vision.
Nashukuru tena kuwapokea wageni hao, nafurahi sana sababu ilikuwa muda mwingi tulikuwa tunasubiria hii siku kama watafika kumuona administrateur. Sasa leo wamefika na hivi tumewapokea, wako ndani ya nyumba. Tunamshukuru Mungu sana. Tena tunashukuru pia Bwato TV ambayo inatupatia opportunity ya kuonekana mbele za watu, watu wote wapate kutuona.
Tupatie opportunity ya kuonekana mbele ya. Sawa sawa, naweza unamsikia mama Eveline, iko mama Jeanne, mnamwona pale kwenye English tunamuita njo mother in law. Mother in law iko mama yangu mkwe, lakini kutoka tunakosa vile badada ya kaka tu tunafanana, na akicheka pale mtaona anafurahika sana. Sasa tunatuambia neno ya mwisho kwa Bwato TV kwa kazi yenyewe nafanya, kutuambia nini?
Tunashukuru Bwato TV inafanya kazi ya mzuri sana, sababu Bwato TV inaendelea kuonesha maimaji ya familia pia na watu wote wenye kuhitaji Bwato TV iendelee kuonekana, waendelee kuonekana ndani ya
Television dunia mzima
television, television ndani ya YouTube, ma promotion mbalimbali.
kufanya promotion.
Tunashukuru sana Bwato TV.
Sawa sawa, en direct na Bwato TV. Sasa Bwato TV, directeur wa Bwato TV anataka kuingia kwenda kuona wanamemba, sababu kwa projecteur, kuona wanamemba wake projecteur, kuona wanamemba wake wa Maniema Vision. Hapa tunaingia ndani ya nyumba, ndani ya nyumba hapa mnaona tuko deja ndani ya nyumba. Hapa mwenye kwa naongea kwa microphone ni directeur wa Bwato TV. Iko na casquette mbili kwa Isa, iko directeur wa Bwato TV na iko administrateur wa Maniema Vision, na ba membre yake yote ya Maniema Vision biko hapa Babujumbura, banakia kumkaribisha. Tunaweza kuanza kwanza na Vieux Sage, tunamuita ndio Papa Pamafi. Batu mingi wanamsikiliaka tu kwenye WhatsApp bamuonaka. Hapa tunataka kumuona, tuko en direct na Bwato TV. Papa Pamafi, microphone hii unaweza simama kidogo.
Iko wazi?
Iko wazi. Simama kidogo, tuambie unaitwa nani?
Bo, mimi naitwa kujina la Mbale Atende Pamafi. Ndio jina langu hili.
Sasa unaweza tuambia leo una furaha gani kwa kufika hapa pia kusalimia administrateur kwa Maniema Vision?
Bo, kiini yangu ya kufika mwenye nyumba hapa leo ni kukuya kumkaribisha administrateur wa Maniema Vision. Ni kundi ya watoto wa ressortissants wote wanatokea Maniema na wengine wanatokea mahali fulani, abakataze mtu mwele kundi wote mwenye anasisikia iko uhuru, anaweza kuwa na mawazo ya kuleta juu ya maendeleo au mawazo tu fulani juu ya Ya juu ya maisha ya dunia anaweza kuingia katika kundi hili. Sasa yeye huyu administrateur wetu yeye anatokea Etats-Unis d'Amerique. Na kama anafika hapa Bujumbura leo ni furaha sana kwetu kwa hii kundi ya Maniema Vision wewe anakala Bujumbura, na ndio maana tunakuja kumkaribisha hapa leo hii.
Sawa sawa, mzee Pamafi nakusikia. Tunakata mikrofoni moja, tukushe mikrofoni moja, zilete embouteillage. Tunatazunguluka, kameraman angaza pita ngambo huku, tuanze kuangalia wengine wa mambo yako chini na waza waliletea pia walimletea administrateur vitu. Me mbele tuende kuona vitu vile administrateur, naona couple moja hapa inapendeza. Kamera yangu inaweza kugeuka kidogo. Una nyumba ni kidogo. Couple moja inapendeza hapa, tunaitaka njoo libala ya Bosembo ya Papa Jacques na Mama Jacqueline. Ni surnom ile nabapatia me ni Papa Jacques na Mama Josephine. Nawaza mnajua Papa Jacques, uko na furaha gani leo kwa kumsalimia administrateur wa Bwato wa Maniema Vision?
En tout cas, mi nafurahi sana tena sana kuona administrateur en personne, nafurahi sana sababu tulikuwa naongea tu, iko Etats-Unis, sie tuko huku, akaanza hii Maniema Vision, ase tukaadhérer ndani, tukaona kama vraiment iko kundi nzuri, na leo vraiment tunaona hatuwezi kubakia vile, il faut tukuje tumkaribishe administrateur wetu, ndio furaha yangu hiyo.
Sawa sawa, namsikia pale mzee Jacques na anisha na pale deja kuku mtu yuko na tabasamu pembeni yake. Anaita ndio dada Josephine. Ndio badada benye bana tupatiaka morale mu groupe yetu ya Maniema Vision. Sasa si papa Mafia aliongelea pale, anasema kama ni groupe kabambi ni ya batu ya Maniema, me hata ukikuwa wengine province huko unaweza pia kujiadhérer kwayo, na tutabambia banani babitu yenyewe tuko tupenda kufanya kule mbele. Sasa dada Josephine, leo mimi naona uko pembeni ya papa. Unaona aje kukia kumsalimia administrateur wako ulimsaliaka tu Michel Menge?
Antuka nafurahi sana, nafurahi sana. Tulikuja hapa kupokea administrateur wetu Michel Menge na kumuona en personne, ndio tunamsikiaga tu, mais hivi tunamuona vraiment en personne yeye peke, tunashukuru sana, asante sana vraiment Maniema Vision.
Ndio. Halo. Bado ndakuita bado. Bado. Bado sijafika.
Sawa sawa, en direct na Bwato TV tuko hapa na directeur wa Bwato TV anaitwa Michel Menge. Iko na casquette mbili kwa leo nishabafasiria. Hapa iko kungambo ya groupe yake ya Maniema Vision yenye iko fondé, siège yake iko États-Unis d'Amérique, mais tuko na ba membre biko ma pays mbalimbali. Tuko na ba membre biko Canada, biko Australie, biko Bujumbura na Burundi, précisément capitale Bujumbura. Tuko na ba membre biko Goma, Bukavu, Kindu, fasi yote Afrique du Sud, Lubumbashi, Kinshasa. Tunabasalimia bote ba membre watafata hii CD ku direct ku YouTube. Hapa naona ba membre bangine biko hapa chini na msikiaka tu Papa Inonsa anafanya kazi ya transportation, kubeba watu, ndio kazi yake. Atatumisha hii mikrofoni moja. Leo unaweza kupenda kwanza furaha yake kuona administrateur wake anamsikilia tu.
Mécontentement.
Asante, asante vraiment nashukuru sana groupe kwa kumpokea d'abord administrateur wetu wa groupe wa Maniema Vision. Ilikuwa miaka mingi depuis groupe ilikuwa fondée, tulikuwa éparpillé, administrateur anaishi États-Unis. Sisi ni mmoja wa groupe wanaishi hapa Burundi, précisément Bujumbura. Tuliona no, lazima tu tumpokee administrateur wetu. Depuis alifika Burundi, tukaona sisi équipe ya Bujumbura tuone tumpokee administrateur wetu kwa shangwe, kwa furaha kubwa, na nafurahi sana tena sana kwa kumwona administrateur wetu hapa Bujumbura.
Asante sana, mnamsikia Papa Inonsa na nitamtafuta ku privé aende kunionesha kazi yenyewe anafanyaka ya transportation inafikia wapi, iko na gari ngapi na gari yake inatumikaka namna gani, na watu wanaweza penda kwenda Kongo, kwenda maishi mbalimbali, banaweza mtafuta Papa Inonsa. Kwa ile wakati nitamtafuta atanionesha kazi yake inaendeka ime. Hapa kwanza tungae mcadre ya mapokezi.
Mapokezi.
Bona nilidanganyika kidogo nisema mécontentement, mais mécontentement ni furaha yenye iko nayo.
Ndio.
Sasa Papa Ino sema neno yako ya mwisho.
Oh, kwa kifupi nitaka nijiprésente, mimi njo naitwa kwa jina ya Idunga Inosa, mimi njo directeur wa Agence La Gloire. Agence La Gloire ina siège ni Bujumbura na Congo. Maana tuna effectue transport Bujumbura na Congo. Nina ofisi hapa Bujumbura kwa watu wanazoea Bujumbura pale kwa Sioni.
Nina ofisi pia Uvira pale Mulongwe Avenue Uvira, ndio biro mbili ninayo kwa sasa. Kazi iko chini juu ya system ya COVID, kazi ya kuwa mzuri, ila njoo kazi mimi natumika hapa Bujumbura na Kongo.
Asante sana, unamsikia Papa Idunga Inonsa iko electricité wa Maniema mwenye anaishi hapa Bujumbura, capitale Burundi, Bujumbura pays Burundi. Kwa niko na bamambre bangine biko hapa chini namsikilaka tu mzee Mbeku. Ni baadhi ya mashauri. Hawa basemake mingi me kwa ndani ndani iko nakupatia mashauri. Sasa mzee, unaweza kujifasiria jina lako nani?
Jina langu Mbeku Muzungu Francis, naishi Bujumbura. Nina furaha kubwa kumpokea administrateur kutoka Canada, Etats-Unis d'Amerique. Ni mara ya kwanza namuona, tulikuja kumpokea kama familia ya Maniema Vision. Tuna furaha kubwa sana kumuona anatufikiria hapa nyumbani kusalimia. Asante.
Asante sana, tunaendelea kukaribisha kuonesha wamambre wa Maniema Vision. Tuko na kijana hivi anaonekana kijana kwa sisi wote. Bwana anaweza kuwa kijana kwa mwili, lakini kwa kimafikiri samwa iko mkubwa, iko sage. Anaitwa kwa jina, atawafasiria peke. Kijana unaitwa nani?
Bo, mimi naitwa Sasali Janvier. Cha kwanza nafurahi kwanza kuna tunakutanana tena. Bo, si wote hapa tuko groupe ya Maniema Vision. Ni groupe ya familia kwanza. Bo, lakini hata kama tulikuwa ni groupe ya familia, tulikuwa na miaka mingi sana tunaongeaka ndani ya groupe ile, tulikuwa tujaona.